Siku ya leo niko hapa nahitaji nikufundishe jinsi ya kutengeneza mafaili kwa kutumia VPN ya SocksIP, VPN kwa kutumia SocksIP. Kwa hiyo kwa kutumia hii video utakuwa na uwezo wa kujifunza jinsi gani ya kutengeneza SocksIP kwa njia ya UDP. Maana watu wengi wanauliza tuelekeze, tuelekeze. Kwa hiyo kwa kutumia hii video na kuelekeza jinsi ya kutengeneza mafaili kwa kutumia SocksIP. SocksIP. Vitu ambavyo vya kuzingatia. Cha kwanza ni uwe na Play Store, ya pili uwe na Chrome, ya tatu uwe na VPN yenyewe. Play Store kama hauna SocksIP utaenda kuitafuta Play Store. Ndio maana nimekwambia kwamba inabidi uwe na vitu vyote vitatu. Kwa hiyo kama mimi hapa naweza nikaingia Play Store, then nikaitafuta SocksIP hii hapa inaandikwa hivi SocksIP. Kwa kuwa mimi ninayo kwenye simu yangu, kwa hiyo sitokuwa na shida tena kuidownload. Then nitaingia zangu Chrome. Baada ya kuingia Chrome, nitasearch kitu kinachoitwa fastssh.com, fastssh.com, then utasearch. Umeona hapa itafunguka like hivi. Utabonyeza hapa juu hapa kwenye SSH utapagusa. Ukishapagusa itakuja hivi create SSH, create SSH hivyo mpaka mwisho create UDP request. Wewe utaenda kwenye create UDP request story. Hii inakuwa kawaida kwa sababu ku take like hivyo. Kwa hiyo wewe hapo utakuwa kama unaenda kama hivyo, vitu vya kawaida tu. Wewe utaenda kwenye ssh.com hapo, then utaenda create UDP request. Then utacancel huko juu. It depend, sio kwamba ndo iko hivi hivi, hapana, inategemea. Utacancel hapo juu. Something. Then kwa mfano kama hapa, sorry kidogo mtandao na shikishiki hivi naona nasumbua, ila ni kitu cha kawaida, kwa hiyo inabidi uwe unavumilia. Alafu itakuja kama hivi, si ndio? Ikishakuja hapa, always waga napenda kutumia Netherland. Nitaenda kuitafuta Netherland. Unaweza ukaikuta hapa au ukaikuta sehemu ya pili, kwa hiyo inategemea, ila mara nyingi napenda sana kutumia Netherland. Hii hapa Netherland. Utabonyeza hapa kwenye create UDP request account, utashuka chini, utaambiwa ina load hivi, then utabonyeza hapa I'm not robot. Hapa utaandika username yako. Username it depend, inategemea na wewe unachoandika ni nini. Watu waga ni tofauti tofauti, kwa hiyo iko hivyo. Sorry, simu yangu kidogo na matatizo, ila nitajitahidi hivyo hivyo, tadhani hayo utanielewa tu. Mfano hapa mimi naandika tech minded. Naona simu yangu kidogo na matatizo, ila nitajitahidi hivyo hivyo nikuelekeze. Mfano utaandika hapo kwenye tech minded, kwenye password, then utaambiwa hapo I'm not robot. Username unaweza kaandika kitu chochote, password pia kitu chochote. Then baada tuende haraka haraka, baada kuna nili utabonyeza huku kitu kinaitwa huku chini hapa, utashuka shuka utaona neno create account. Baada ya ku create account itaload kwa upande hapa wa server juu yake itaload vitu vitatu vitakuja. Baada ya kufunguka utaambiwa kwamba kuna username, kuna password na kuna server. Utavikopi hivyo vitu vitatu, username, password and server. Baada ya kuvikopi hivyo vitu vitatu, utarudi kwenye VPN yako ya SocksIP, utaingia hapa. Nimefanya vichapu chapu mradi ku save na time, maana simu yangu iko inazunguka kidogo. Utaingia kwenye vitu vitatu huku juu, import export, utaenda utareset kwanza config. Baada ya kureset config utabonyeza kwenye setting hapa, utaingia kwenye request tunnel hapo utaibonyeza, utashuka chini kwenye UDP request utapabonyeza, then utaingia kwenye configure UDP utapabonyeza, then utabonyeza ambapo imeandikwa free server utapabonyeza, then custom server hapa utapabonyeza. Baada ya hapo utaambiwa uweke server. Server pale utakuwa umezikopi, utaziweka ambapo server zinakuwa kwa njia ya namba. Ngoja nikuonyeshe mfano wake. Inakuwa kwa mfano 212 83 hivyo hivyo hivyo. Server zinabadilika. Then utaenda kwenye username hapa.
Kwenye username, sorry, simu kidogo inasumbua kwa I hope lakini utakuwa unanielewa tu. Utaingia kwenye username, nikikaka hiki keyboard. Username hapa, utaiona hii hapa. First hiyo mfano pale utaiona pale, utaicopy, utaiweka. Then kwenye password hapa utaenda hapa utaiweka password. Hii ni mifano, sio kwamba ni yenyewe, hapana. And then utashuka hadi hapa kwenye ambapo umeandika end port. Utaandika hii hapa, utafuta hii moja, utaandika 65 5 35. Hivyo. Baada ya hapo utaenda kwenye nini? Save setting hapa chini, utapiga okay. Baada ya kusave setting utarudi nyuma, then utastart kwa kutumia line ya Tigo ambayo haina bando. Hapo utakuwa umefanya, hapo utakuwa umemaliza tayari, utakuwa una uwezo wa kuenjoy. Ukiona server inasumbua, badilisha, nenda ka change server. Server moja inatumika kwa mtu mmoja. Ukishare server ambayo wewe utakuwa unatumia, speed error zitapungua. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa karibuni sana katika channel yetu. Hii video nimetuma tu japo simu kidogo inasumbua, nibadilisha simu kwa inasumbua sumbua. Kwa hiyo I hope pia mtakuwa mnanielewa.